Tumshukuru Mungu mpaka sasa wachezaji wote ambao tumekuja nao, kwa sababu tumekuja na kikosi kizima cha wachezaji 26, wote wako sawa na wote unawaona hapo wanafanya mazoezi. Kilichobaki hapa ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuamsha wanajeshi salama kesho, ili tuweze kupambana kuhakikisha tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho.
Okay, kuelekea kwenye mchezo huu pengine hali za wachezaji zipoje?
Tumshukuru Mungu kama nilivyozungumza mwanzo kwamba wachezaji wote wana hali nzuri na wanaona kama hivyo wanafanya mazoezi wote. Hatuna mchezaji ambaye ana maumivu, hatuna mchezaji ambaye ana chochote. Kwa hiyo wote wako tayari na kilichobaki ni walimu tu kuchagua wachezaji 18 ambao wanakwenda kutuwakilisha hapo kesho, na katika 18 hao wapate 11 watakaoanza na wengine 7 wawepo bench kwa ajili ya kuja kutoa msaada muda wote wanapokuwa wanahitajika.
Tutaraji ushindi wa goli ngapi pengine, manake mmekuja na full mkoko?
Anajua mpira ni mchezo wa matokeo na mpira wa makosa. Kwa hiyo kimsingi siko kwenye nafasi ya kusema tutarajie ushindi wa mabasi ngapi, lakini tunachojua sisi tunakuja kushinda. Hata ukipata ushindi wa bao moja unakuwa finyu, lakini umeshinda. Tumejiandaa kushinda, lakini hatujajiandaa kushinda kwa idadi ya magoli. Unajua unapofanya makosa unapoadhibiwa. Kwa hiyo kama watafanya makosa mengi tutaadhibu zaidi, lakini natuamini kwamba Mbeya City ni timu nzuri, tunawaheshimu na kama unavyofahamu wako katika harakati za kujinasua kutoka kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo mchezo hautakuwa rahisi kama watu wanavyofikiria, mchezo utakuwa mgumu, na kama unavyofahamu sisi Simba ni mabingwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo kila tunapokutana na timu na kuwa wanajizatiti na kutumia nguvu za ziada kuhakikisha wanapata ushindi. Kwa hiyo tunajitaka kupata ushindi, lakini si kama unavyosema wewe kwamba magoli mangapi.
Mashabiki wa Simba ambao wamekuja wamesafiri kutoka mikoa mingine unawaambia nini?
Kimsingi tunawaambia waje, lakini kama unavyofahamu kipindi hiki kuna mlipuko wa ugonjwa kwa maana COVID-19, yani coronavirus disease. Kwa hiyo kuna utaratibu umetolewa na Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Michezo. Kwa hiyo ni vyema tukazingatia utaratibu ule, kwa sababu utaratibu wa kinga inaanza kwa mtu mwenyewe. Kwa hiyo waanze kujikinga toka wanapotoka nyumbani mpaka wanapofika hapa. Na uzuri uwanja huu umechorwa zile social distance kwa maana ya mita 2. Kwa hiyo kila mmoja akae sehemu anapohitajika, aweke umbali baina ya mtu na mtu, aweze kunawa mikono kwa maji tiririka kutumia sabuni, lakini pia anapofika uwanjani hakikisha ana barakoa au ameweka barakoa, kwa sababu tunahitaji kwamba kuna mchezo lakini kwa usalama zaidi. Kwa hiyo michezo ikiwa kwa usalama zaidi kama serikali inavyosisitiza itakuwa vizuri. Kwa hiyo kila mmoja achukue hatua hizo toka anapotoka nyumbani mpaka akifika hapa, tumalize mchezo katika hali ya usalama, na pia kila mmoja arudi nyumbani akiwa na salama usalama.
Ndugu zangu wanahabari, wana michezo wenzangu wa Tanzania kwa ujumla, ni waarifu tu kwamba kikosi kiko tayari dhidi ya Mbeya City utakaoanza saa 10 alasiri kwenye jiji la Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Maandalizi yote yako vizuri, wachezaji wamefanya mazoezi leo asubuhi kwenye dimba la Sokoine, na kiukweli spirit, morali, kila kitu kiko katika hali ya juu kabisa, na tunatarajia ugumu wa mchezo wenyewe kwa sababu ya hali ya uwanja na position walionayo ndugu zetu wa Mbeya City, kwamba wao bado katika vita ya kupigania kushuka daraja. Kwa hiyo mechi vyovyote itakavyokuwa lazima itakuwa ngumu, lakini sisi ni mabingwa na sisi tunatarajia kuwa bingwa tena. Kwa hiyo lazima tujue na wachezaji wanajua kwamba tunakwenda kwa ajili ya kupata points tatu muhimu ambazo zitatukurubisha na ubingwa tunaotaka tena safari hii. Kwa hiyo pamoja na ugumu wa mechi, lakini inshallah kwa maandalizi tuliyofanya na ukubwa wa kikosi tulionao Mbeya na kwa maana ya Simba kwa ujumla, nafasi ya kushinda kwetu ni kubwa na inshallah tutapata matokeo mazuri. Muhimu ni kwamba muendelee kutuombea dua na kwa washabiki wetu na pamoja na dua kwa wale wapenzi wa Mbeya. Ni fursa hii mwaka mzima huwa hamjakiona kikosi cha mabingwa Mbeya na mikoa jirani Njombe, Iringa, mkoa wa Rukwa, sio kwa maana na Katavi na wilaya za jirani jirani, wasogee kesho Sokoine. Bingwa wanapokuja lazima wananchi wa mji husika wasogee kwenda kuangalia mabingwa. Tumaini letu insha Allah tutashinda kwa maandalizi yetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa mipango ambayo Simba inayo ya kutetea ubingwa wake mapema. Shukran sana.